La Kale Mungu alikuwa katika roho. Kwenye Agano Jipya amekuja kujidhihirisha katika mwili.
Mwili.
Ndio tofauti wake. Sasa Yesu sasa katika mwili hawakuweza kumfahamu. Shida ni ule mwili tu, lakini vitendo na maneno alikuwa anayatenda yanadhihirisha kabisa ni yeye.
Na pia hawakuweza kufahamu unabii kwa sababu alisema Imanueli, Mungu pamoja na wanadamu.
Nisikilize kwanza hivi. Yaani kilichokuwa kina unabii walikuwa na utafakari. Kilichotatanisha ni mwili wa Yesu, kwa sababu amekuja katika hali dhaifu ya kama mwanadamu amezaliwa. Lakini kulikuwa kuna watafiti wa unabii, ndio wanaitwa waandishi, watunza kumbukumbu za maneno yote ya unabii yaliyotolewa huko. Ndio maana wakati mwingine walikuwa wengine wanaulizana, lakini hivi kuna atakaye kuja mwingine atakayefanya zaidi ya huyu? Lakini Herode anawauliza hivi, wanauliza wale hivi, neno
Nilisema
lilisemaje kwamba Kristo atazaliwa wapi? Atazaliwa Nazareti, Bethlehem. Wakamwambia ndivyo ilivyoandikwa, ndivyo ilivyoandikwa.
hivyo ndivyo.
Shida ni mwili wa Yesu, kwa sababu Waisraeli walikuwa yani kipindi wanamwelewa, unaona, lakini wakija kutafakari ni mwana wa nani? Wa Mariamu, wanashuka kabisa.
Wa Mariamu.
Lakini wakija kurudi anayeyafanya Yesu, wakirudi kwenye maunabii kule, wanakuta kwamba ni kweli vitu vinafanya nini?
Vinatimia.
Vinatimia, vinaoana kabisa. Lakini ukija kurudi kwamba, na sababu mojawapo ni kwamba hivi